Tuko katika shule ya Rockland ambapo tunazungumza na mkuu akiweza kutuelezea kuhusiana na ubora wa shule na namna ambavyo shule zinaelekea kufunguliwa, ni namna gani ambavyo wanafunzi watakwenda kupata huduma bora na elimu bora katika shule hii ya Rockland. Tukianza kwake moja kwa moja labda.
Na kabla shule hazijafunguliwa Mwanaisha, tumeona sisi kama Iko Sawa tufike shuleni hapa kwa sababu ni shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri, lakini ni shule ambayo imekuwa ikisifiwa na wazazi.
Ndio. Sana.
Tukasema sisi kama Iko Sawa tufike tujionee, je, yanayozungumza ni kweli? Kwa kweli wakati naingia getini, mazingira kwanza ni kitu cha kwanza ambacho kimenivutia.
Ndio.
Na mazingira, yes.
Uliona mazingira yako sawa.
Nikasema leo tukamuone mkurugenzi bwana, atuambie 2025 wana mikakati gani, lakini pia wamejipangaje kuendeleza taaluma nzuri, huduma nzuri shuleni hapa.
Ndio. Kwa kuanza kwako mkurugenzi, tungependa kufahamu majina yako yale ambayo ni ya ubatizo tunasema uliopewa na wazazi.
Uliopewa na wazazi.
Sawa kabisa.
Tuweze kufahamu, lakini pia mtazamaji na msikilizaji ambaye anasikiliza aweze kukufahamu.
Asante Mwanaisha, mwandishi kutoka Iko Sawa TV. Kwa kweli nasikia furaha kwa na ninyi. Naitwa Charles Ladislaus Mazula, nimezaliwa Musoma na nafurahi kuwa Arusha kwa ajili ya utumishi huu wa elimu kwa watoto wetu.
Okay.
Yeah,
Na sasa mkuu, tungependa kufahamu labda shule yako inatoa huduma zipi za kipekee ambazo hazipatikani katika shule nyingine.
sawa kabisa. Nipende kuwaambia wasikilizaji na watazamaji wa Ikosawa TV ya kwamba nina kila sababu ya kujiaminisha kumwambia mzazi amlete mwanaye Rockland School. Kwa nini? Kwa sababu ni shule ambayo tunatoa elimu halisi. Kwa nini elimu halisi? Ni kwa sababu wanafunzi wanapopata maksi zao, wanapata maksi zao halisi kwa kutumia akili zao wenyewe. Kwa hiyo hatufanyi biashara kama ambavyo inaonekana private school ni shule za kufanya biashara. Unaweza kukuta labda mtoto anapewa maksi na mwalimu au na uongozi wa shule tofauti na namna inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo kiupekee kabisa Rockland tunamsaidia mtoto kuwa yeye kwa ajili ya faida maisha yake na taifa kwa jumla. Ndio maana tuna kauli mbiu yetu au moto yetu kwamba we let our children to find their own answers, own solution. Kwa tunamtengeneza aweze kujitafutia yeye majibu na suluhisho kwenye maisha yake. Huo ndio upekee wa shule yetu ya Rockland. Yeah.
Unajua wazazi wengi wanapenda kuangalia mazingira, ninavyompeleka mtoto wangu kwenye shule hii, mazingira yakoje? Je, kama mtoto wangu yuko kwenye hali hii atapata mazingira bora na rafiki? Tukija kwenye upande wako mwalimu au mkurugenzi, mazingira ya shule yakoje hasa kwenye usalama wa watoto?
Mazingira ya shule kwa ujumla wake yako salama kama mnavyoweza kuyaona mazingira ya nje namna ambavyo tumeyatengeneza. Mwanafunzi anajifunza katika hali tofauti tofauti. Kwa hiyo mazingira yanapokuwa ni mazuri, yanaanza kumfanya kuwa na hamu na utashi wa kujifunza. Lakini kwa upande wa darasani pia, madarasa yetu ni mazuri, yana singboard nzuri, vyumba viko vizuri na kuna usalama wa kutosha kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Na tukizungumzia pia kwenye swala la usalama, una mkakati gani mwingine wa kuweza kuzungumzia kuweza kuhakikisha usalama wa hawa watoto, kwa sababu wakati wote kuanzia kwenye usafiri, labda madarasa ya kutosha, labda tunazungumzia masuala ya kamera, kuna CCTV baadhi ya shule wanakuwa wanaweka. Kwa upande wako ikoje?
Kwa shule ya Rockland hatujafaulu kuweka kamera kwa ajili ya usalama, lakini walimu wetu tumewafanya kuwa na nafasi ya wazazi. Kwa hiyo walimu wetu ni walezi, walimu wetu ni wazazi, walimu wetu ni wachungaji, walimu wetu ni manabii, yani kuhakikisha kwamba usalama wa mtoto unakuwepo anapoanza kuwepo darasani. Lakini kwenye geti letu hapa tuna mlinzi wa mchana na tuna mlinzi wa usiku kuhakikisha kabisa kwamba mwanafunzi anapoingia kwenye eneo la shule anakuwa salama. Ndugu waandishi wanahabari, tuna huduma ya bweni pia.
Ndio.
Katika huduma ya bweni pia tuna matroni na patroni ambao wakati wote wanasaidiana na walinzi kuhakikisha kwamba usalama wa mwanafunzi anapokuwa shule darasani, usalama wa mwanafunzi anapokuwa nje ya vyumba vya madarasa, mamatroni pamoja na walinzi na walimu kwa ujumla wake tumewatengeneza kuwa ni timu ya kuhakikisha kwamba usalama wa mwanafunzi ni jambo muhimu kwa future yake. Kwa hiyo tumejiweka vizuri kwa kuhakikisha kwamba kuna walinzi na matroni, patroni na wafanyakazi wengine.
Kuna suala hili la wazazi, anakuambia nikimpeleka mtoto wangu kwenye ile shule nataka nikute walimu ni wasomi, walimu wana uzoefu mzuri, ni walimu ambao wameenda darasani na mzazi anaangalia mwalimu anayemfundisha mtoto wake. Vipi kuhusiana na shule yetu?
Tunayo bahati kubwa wasikilizaji na watazamaji wa Iko Sawa TV. Katika hilo nataka niwahakikishie tunao walimu mahiri, Wengine tumediriki kuwaita madaktari, madaktari wa mahesabu, Ni madaktari kweli kweli, anakuchambulia hesabu mpaka mwenyewe ambaye hata si mwanafunzi unatamani ukashone uniform, ndugu mtangazaji,
Hatari sana.
ili uingie darasani usikie namna anavyotililika. Tuna walimu mahiri wa mahesabu, tuna walimu mahiri kwenye lugha ya Kiingereza, tuna walimu mahiri kwenye madarasa ya awali. Mwanafunzi anapata hamu ya kuwepo shuleni. Ikiwa ni weekend, Jumamosi na Jumapili, tumesikia kesi nyingi kwa wazazi, wanafunzi wanawasumbua, wanatamani waje shuleni kwa sababu ya mahusiano mazuri. Lakini kizuri kingine kabisa ni kwamba shule yetu ya Rockland tunayo bahati ya kufanya kazi na mataifa ya nje. Tunafanya kazi na Waspaini, tunafanya kazi na Waholanzi, tunafanya kazi na Wachina, tunafanya kazi na Wabelgiji, tunafanya kazi na Wamarekani. Kwa hiyo tunakuwa na walimu kutoka mataifa mengine, though wanakuwepo kwa vipindi kadhaa, hawako permanent, lakini vile vipindi vinaleta impact nzuri kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo hasa kwenye lugha ya Kiingereza na stadi za kazi kama mambo ya IT wanatusaidia kwa upana kabisa. Kwa hiyo wazazi wana haki ya kujivuna na kujidai wanapoamua maamuzi ya kuwaleta wanafunzi wao hapa Rockland.
Wazazi mmesikia hiyo? Hatari sana.
Bado tukiwa bado tunaendelea na kwako mkuu, kuna mbinu gani ambazo mnazitumia sasa hivi katika ufundishaji kuhusiana na elimu ya maarifa ya sasa hivi na masuala pia ya ubunifu? Ni mbinu gani ambazo mnazitumia?
Kama nilivyosema, kutokana na kauli mbiu ya shule ya kwamba tunamsaidia mtoto aweze kupata uwezo wa kutafuta majibu na kutatua matatizo yake mbalimbali katika maisha ya kawaida. Kwa sababu ya kauli mbiu hiyo basi, walimu wetu wanajitahidi kuwashirikisha wanafunzi. Kwa sio mwalimu ambaye anatoa lecture kama vyuo vikuu. Kwa hiyo ni elimu inayotolewa, elimu shirikishi. Kwa sehemu kubwa mwanafunzi anafundishwa kwa kuhusishwa, kwa kushirikishwa, kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo mwalimu anapofundisha anamshirikisha kwa njia ya maswali na kwa namna tofauti, ili mradi kuhakikisha kwamba mwanafunzi anakuwa sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo habaki tu kupokea na kuandika notes, hapana, ataulizwa maswali mbalimbali kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya ufumbuzi wa kila anachofundishwa kwao. Yeah.
Na kwenye shule yako umejiandaa vipi kuandaa watoto? Mwingine anakuambia nataka watoto wangu niwaandae kwenye ujuzi huu, labda kwenye kilimo, kwenye biashara, stadi za kazi. Nyie mmejipanga vipi kuwaandaa watoto wenu kwenye upande upi?
Rockland ni shule nzuri. Tunawapenda watoto wetu na tunalipenda taifa letu. Sisi tumekwenda mbali zaidi. Tunaamini kuna Elimu ya kitaaluma hii ya darasani yanayoongozwa na mitaala, lakini kuna maisha halisi baada ya kutoka kwenye mazingira ya shule.